Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii interview ambayo Zari Boss Lady kaweza kuifanya na kuzungumza kwamba haoni mtu kutoka Tanzania ambaye ana fit au atafiti kwenye Young Famous and Africans kwa sababu Watanzania wamewekeza sana kwenye udaku na umbea. Lakini Young Famous and Africans wao ni drama. Sasa haoni mtu ambaye anaweza kuwa mwenye drama ambaye akafiti mla, akasema labda Zuchu cause Zuchu kidogo anaongea lakini pia ni mpenzi wa Diamond Platnumz, so anaweza akaleta challenge mle cause kama Diamond anavyosema kuwa yeye sio mpenzi wake, Zuchu sio mpenzi wake, manake Zuchu angelikuwepo pale angesema what, kwa kungezuka kama na drama fulani. So akasema Zuchu atafiti, lakini akaulizwa vipi kuhusu Tanasha, akasema Tanasha ni mpole sana si mtu wa madrama, kwa hiyo hata fiti mle cause Young Famous and African inataka watu ambao wamechangamka wanaoongea. Sasa Tanasha ni mpole, unajua zile. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba Zari kajulikana kozi ya umbea wetu wa Tanzania. Anasema asingelikuwa Diamond Platnumz angejulikana wapi huyo? Huyu akaja akasema kwa sababu Diamond ni mbea, si ndivyo? Akasema kwamba uongo, labda nyie tu, but Kenya na Uganda tulimtambua Zari the boss lady kabla hata hajawa na Diamond. Kwa sababu kwamba huyo Diamond ndo alipandishwa kuwa baba na Zari Boss Lady akaheshimika Afrika. Zari is self-made. That is why hadi sasa yuko level ya juu. Diamond Platnumz kampandisha Hamisa tu, ndio alokuwa hajulikani before kuwa naye. Huyu akasema pia kwamba alijua kucheza karata yake vyema. Hamisa alijua kucheza karata yake vyema. Anasema kwamba angemsikiliza Mama Dangote angekuwa zake huko kusikojulikana. Ndio maana Watandale mpaka leo kinawauma. Huyu akasema pia kwamba hivi unajua Diamond Platnumz ana mtoto before ya kuzaa na Zari Boss Lady. And kumbuka Diamond Platnumz ni mwanamuziki na miaka mingi baada ya kuachana na Wema ndiyo kuwa na Zari Boss Lady. Zari aliimba nyimbo moja tu Uganda na hakufahamika kimuziki. Anasema kwamba ustaa ukaisha kozi kanyimbo na kanyimbo kamoja na hakakumpa ustaa. Anasema kumpata Diamond Platnumz ndo watu wakamjua kuwa Zari ni nani. Anasema kwamba na hana pesa za kumzidi Diamond Platnumz, anapata push kutoka kwa Diamond. Huyu akasema kwamba huyo aloza naye Diamond Platnumz before Zari Boss Lady anajulikana. Zari ndo kamheshimisha Diamond Platnumz na huo ndo ukweli. Anasema kwamba muone unavyojizalilisha kila uchwao, umekuwa bed hopper. Huyu akaja akasema kwamba amekuwa bed hopper, okay. Akasema kwamba Diamond hamhudumii Zari Boss Lady kwa taarifa yako. Analipa fees tu na zawadi za kwa watoto. Anasema Zari Boss Lady haishi kwa hela ya Diamond Platnumz, na ukumbuke Diamond Platnumz kaanza hivi majuzi kutoa huduma. Kitambo alikuwa hatoi kitu. Anasema kwamba but still Zari Boss Lady haikumrudisha nyuma. Uliza fees za watoto Zari Boss Lady anasema kwamba uliza fees za watoto wa Zari Boss Lady wakubwa ni ngapi kwa mwaka. Anasema kwamba hao hawajui thumuni ya Diamond Platnumz ujue. Akasema kwamba anasema nimechoka kukuelewa, acha nikiache hivyo. Wakenya huwa ni wabishi sana, hata hujui biashara ya Zari Boss Lady ni nini, but ubishi tu. Akasema pia kwamba ni ukweli wala hujakosea, tunapenda sana. Anasema kwamba sisi wa Tanzania tunapenda sana udaku. Akasema kwamba ni uongo bwana, kwa sababu kwamba kweli tunapenda sana umbea kuliko kula, kwa sababu kwamba yeye mwenyewe alizipenda, ndio maana kutwa kutuongelea, kwa sababu kwamba kabisa na bila huu udaku wa bongo. Anasema kwamba Zari Boss Lady hatoboi, kwa sababu kwamba hata yeye pia anapenda sana udaku. Yakasema pia kwamba anaonekana na moyo mzuri sana huyu mama, yani anawapenda sana wake wenza. Yakaja akasema sura sio roho mzee. Yakasema kwamba nimeipenda komenti yako, kwa sababu kwamba ukiachilia kwamba ana sifa ya kuwa ana roho nzuri, kingine pia amewazidi kwa vitu vingi sana, ndio maana anawapenda. Anasema kwa kifupi hao sio washindani wake. Huyu akasema pia kwamba kelele kwa bibi kwamba kelele kwa kelele we bibi. Anasema we mwenyewe mpenda drama, ndio maana ukazana huyo Diamond Platnumz ili tu ukeep up kwenye trendings.
Anasema kwamba because without him you are nothing. Anasema kwamba but desperate chick, miss attention seeker. Anasema pesa unazo si ungeona kwamba pesa unazo si ungeona na ungeoana na matajiri wenzako uwe low key few. Yakasema kwamba bibi, mbona povu hivyo? Au ndio ukweli umekuuma nini? Kwani wewe haupendi udaku? Anasema she is nothing without Diamond kivipi? Mbona hayupo na Diamond Platnumz mwaka wa 7 huu na bado ako na trend kwa trend kila siku? Kwa sababu kwamba kila siku we mjinga nini? Anasema akitrend always ni kwa sababu Diamond Platnumz ka be involved. Anasema kwamba she always up to drama with Diamond Platnumz kama walivyopiga those pictures mpaka Shakibu akawa akawaka na kukumbusha tu scenario hiyo, but if you want more I can tell you. Anasema kwamba I got a time honey. Akaendelea kwa kusema kwamba povu hao. Anasema kwamba I'm just a fan and it's them social media. Everyone has the right to say their opinion. Take chill pill. Anasema kwamba isn't that serious. Yakasema kwamba utakuwa una selective ya ku watch from Zari Boss Lady wewe. Maybe akitrend without Diamond Platnumz huwa haumii kama akiwa involved na Diamond. Zari huyu huyu ambaye hadi wakina Pinto wana trend peke yao, anasema kwamba ndio amtegemee Diamond. Alafu why usiseme Diamond Platnumz ndo he is always up to drama with Zari Boss Lady? Anasema kwani nani alimfuata mwenzake kwake? Yakasema kwamba wewe humfikii Zari Boss Lady kwa lolote, yani hadi mkao wa kujisikia hamlingani. Anasema kwamba hadi mkao wa kujisaidia hamlingani, utaishia kumuita bibi hivyo hivyo kwa chuki zako binafsi.